Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana amesema kuna haja kubwa kwa bunge jipya litakaloundwa baada ya uchaguzi mkuu kuitazama upya sheria ya manunuzi ya umma. Amesema pamoja na lengo zuri la kutaka kupunguza rushwa katika manunuzi ya umma, lakini sheria hiyo imekuwa na mwanya mkubwa wa kuongeza vitendo hivyo na kuingiza hasara kubwa kwa serikali. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Ni sehemu ya ziara ya Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akizindua ujenzi wa daraja katika mto Milele kijiji cha Uliamchele wilayani Bukombe ambalo limekuwa kero kubwa kwa wakazi wa eneo hilo kwa miaka mingi.
Daraja hili likikamilika litarahisisha wananchi ambao tutavuka kwenye kivuko pale, utaona wanavyopata shida kuvuka.
Hata hivyo, katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Ushirombo Bukombe mkoani Geita, Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana anasema licha ya juhudi zinazofanywa na serikali kujenga na kuboresha miundombinu, lakini tatizo kubwa limekuwa juu ya sheria ya manunuzi ya umma.
Imeendekeza mianya ya rushwa. Ya tatu, sheria hiyo lengo lake kupunguza gharama ya miradi na ya vitu. Siku hizi anayepewa ni aliye na gharama ya juu zaidi. Hata kama unajua kitu kinanunuliwa kwa bei ndogo, huruhusiwi kwenda kununua. Lazima uweke tenda, lazima vikao vikae, lazima mwenyekiti awepo.
Kinana anasema chama chake kitahakikisha kuwa sheria hiyo inakuwa ya kwanza kufanyiwa marekebisho katika bunge lijalo.
Sheria hii ni katika sheria zinafaa kutizamwa mara baada ya bunge kuundwa. Sheria ya hovyo, lengo lake zuri, lakini utekelezaji wake ni mbovu. Leo hii ukiweza kununua magari matano kwa akili yako, kwa njia zako, unaambiwa hapana. Unaambiwa pitia sheria ya manunuzi. Ukipitia sheria ya manunuzi, fedha zile zile zinanunua magari mawili.
Sheria ya manunuzi ya umma ndiyo inayotawala mchakato wa zabuni za ujenzi wa majengo, barabara pamoja na utoaji wa huduma nyingine kwa taasisi, idara na wakala mbalimbali wa serikali. Emmanuel Michael, Star TV, Geita.